Wa Mungu. Leo bado naendelea na kataito kale ka mvuto, ka kutafuta mvuto. Na leo nataka kukwambia kuwa mahali pa ibada ukipatumia vizuri, ukipatumia sawa sawa, lazima pakufanye uwe na mvuto zaidi ya vilivyo na mvuto kanisani. Sizungumzii tu kanisa kama kanisa, unaweza kusema mbona na mimi naenda Roma na mimi na lenyewe ni kanisa tena kubwa limepambwa vizuri. Nataka nikwambie kanisa ni mahali ambapo Mungu yupo na anakutana na watu wake, na ambapo hao watu watakuwa wanafanya vitu ambavyo vitamfanya Mungu awepo mahali hapo. Sio kanisa tu ambalo labda limewekwa tu msalaba, hapana, au ambalo lina marumaru, hapana. Kanisa kama kanisa, hata kama ni baya, halijasakafiwa, ni papaya, hapana mvuto, yani pako pako tu ovyo ovyo, lakini ukipatumia vizuri, ukipatumia sawa sawa mahali hapo, alimadam tu Mungu yupo na ukapatumia kwa usahihi, nataka nikuhakikishie, hata kama mahali hapo panaonekana ni pabaya, hapana mvuto, lazima pakufanye wewe uwe na mvuto. Kanisa kama kanisa, hata kama lenyewe lina muonekano mbaya, haliwezi likakuacha wewe utoke hapo ukiwa na muonekano mbaya, au likufanye utoke hapo ukiwa na magonjwa yako yale yale, au ukiwa na taabu zako zile zile. Hata kama pana muonekano mzuri, ukipatumia vizuri hapata kuacha hivyo hivyo. Unapatumiaje sasa? Hebu tuende tumwangalie Nyakati wa Pili, wakati Sulemani analiweka wakfu jengo, wakati analiweka wakfu kanisa, alitamka maneno gani? Twende tuangalie. Na alitamka ili mtu akienda pale afanye nini? Je, akacheze step, aimbe kwaya, afanyeje akifika mahali pa kanisa ili aone msaada wa Mungu na huo msaada umfanye kwa mzima? Na unajua hautakuwa tu na mvuto. Wengine tunasema kwamba tuna mvuto. Kitu kingine kinachofanya pia kwamba usiwe na mvuto ni magonjwa yanavyokuwa na kuinamisha. Mtu ukiwa mgonjwa, ukiwa na taabu nyingi, ukiwa na madeni, hauwezi ukawa, kwa sababu hata ukitaka kujitengeneza tu kwamba labda nionekane vizuri, ukitaka tu kujitengeneza, bado tu unakuta yani sura yako imejikunja, bado unakuta kadri moyo wako unavyoinama ndani, vivyo vivyo pia hata muonekano wa nje pia utakuwa hivyo. Lakini Sulemani aliweka wakfu jengo. Ni kwa maana gani? Hebu tusome Nyakati wa Pili na ile sura 6 mstari wa 20, mstari wa 34 naanzia hapo. Na wewe unaweza kaanzia huko juu kabisa. Juu kabisa. Lakini mimi naanza hapa. 24. Anasema ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kukiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, haijalishi ni pabaya, yani wakikuomba na kukusihi. Kwa hiyo kazi ya wewe ukienda kwenye jengo la Bwana sio kuimba kwaya, ni kuomba na kumsihi Bwana kwenye ile nyumba ya Bwana, hata kama umepigwa kwa vyovyote, kwa ugonjwa wowote wowote, na hata kama umepigwa na Mungu mwenyewe, ukikimbilia mahali pale, anasema kwamba wakikusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejeza tena katika nchi uliowapa na baba uliowapa wao na baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, hata wakikuomba, wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikae huko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasayo waiendee, ukainyeshee mvua nchi yao uliowapa watu wako iwe urithi wao. Unaweza kaendelea hapa chini ukaona matumizi sahihi ya hii nyumba, lakini ni kubwa. Uingiapo mahali hapo ufanye nini? Ni kuomba na kusihi nyumbani humo. Kuomba na kusihi kutafanya Bwana asikie kutoka juu na kuondolee dhambi yako. Kazi kubwa ya kanisa, kwanza kabisa, cha kwanza ilikuwa niondoe dhambi yako. Sio unaenda kanisani unabaki na mpenzi. Yaani unaenda kanisani mpenzi wako yule, yani unasema umeokoka, lakini mpenzi wako yule wa zamani kumwacha unaona haiwezekani kabisa. Matamaa yako yale wewe kuendelea nayo unaona ni sawa kabisa. Kazi yako ile ambayo ni haramu wewe kuendelea nayo unaona ni sawa kabisa. Lakini unachojua Mimi ni kwenda kanisani, hapana. Ili kanisa liweze kukufanya wewe uwe na mvuto zaidi ya mbuga za wanyama, ni wewe kufika kanisani na kuomba. Cha kwanza kabisa ni kuomba toba kwa Mungu akusamehe dhambi zako, akusamehe dhambi zako. Akisha kusamehe sura tu kwanza, sura yani ukisha samehewa na Mungu tu kwanza, magonjwa yale yanaondoka. Akisha kusamehe magonjwa ambayo alikuwa anafanya sura ikunjamane yanaondoka. Ndio unakuja unaikuta kwenye Zaburi 103. Magonjwa yakiondoka, yani automatic kabisa unakuta hata ile sura ambayo ilikuwa kama ya kizee kizee, ukisoma ile Zaburi 103 utakutana nayo pale chini, basi unakuta inanyoka. Na nataka nikwambie kwamba watu wote waliomcha Mungu ni sisi tu walokole wa kisasa. Ni sisi tu ndio ambao unakuta ni tunamcha Mungu ni wabaya, yani ni wabaya, wabaya. Ni kweli tunatokea kwenye makanisa mazuri, lakini unakuta wabaya sura, wabaya mioyo, wabaya mavazi yetu, wabaya kila kitu. Lakini mimi nasema shukuriwe Mungu wa baba yangu Mbarikiwa kututengeneza na kutujulisha kuwa tunaabudu ili tuwe na mvuto zaidi ya vilivyo na mvuto. Lije lolote, hakuna kurudi nyuma. 2022 kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu. Mtoto wa Simba ni Simba. Amen.